Naitwa Profesa Tandi Lwoga, mkuu wa chuo cha elimu ya biashara ambako tuna campuses Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza na Mbeya. Na leo tuko Mwanza kampasi yetu, na kwa ujumla hiki ni chuo ambacho kinatimiza miaka 60 tangu kilipozinduliwa mwaka 1965 na Mwalimu Julius Nyerere, rais wetu wa kwanza kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na baada ya kuanzisha campus Dar es Salaam mwaka 1965, chuo kiliona umuhimu wa kusogeza huduma ya elimu ya biashara katika mikoa mingine. Hivyo mwaka 1983 tulianzisha campus nyingine Dodoma, mwaka 2007 tukaja kanda ya Ziwa na ambako leo tupo hapa Mwanza, na 2013 tulienda kuanzisha campus nyingine Mbeya. Na leo ningependa sana kujikita zaidi kuongelea campus yetu ya Mwanza. Na tulipokuwa tunaanza 2007 tulianza na takriban wanafunzi 288, lakini sasa hivi tunajivunia kampasi yetu imekuwa inakuwa, na kwa mwaka huu ambako tuliomaliza 2023/24 tulikuwa na wanafunzi 1756, na sasa hivi udahili unaendelea ambako tunategemea kudahili wanafunzi zaidi ya 2000. Lakini pia tumekuwa tunaboresha sana kwenye programu zetu. Tulivyoanza tulianza tu na program moja ya uongozi wa biashara, lakini tumekuwa tukiziongeza kuanzia level ya certificate, yani ya stashahada, certificate na diploma mpaka shahada, lakini pia tumeanzisha degree za uzamili, yani masters programs. Na takriban mpaka sasa hivi tumeshaanzisha programs za masters kwenye upande wa procurement, yani ununuzi na ugavi, lakini pia tuna masters kwenye eneo la masoko, yani MBA in marketing. Hivyo sasa tumekuwa tunapanua sana wigo wetu wa biashara, elimu ya biashara, na pia tunakaribisha watu wote ambao wanapenda kujielimisha na kujiongezea zaidi elimu waweze kuja kwenye kampasi yetu hii ya Mwanza. Pia tumekuwa tunatoa mafunzo ya muda mfupi mfupi katika kuongezea elimu yetu ya biashara kwa wajasiriamali na sekta binafsi na sekta ya umma. Kwa mfano mwaka huu tumeshaendesha mafunzo kwa ajili ya wahudumu wa mabasi yanayoenda kwa masafa, ambako tarehe 7 mpaka tarehe 11 Oktoba tulikuwa na wahudumu wa mabasi kutoka mabasi 28 ambako tulitoa ile elimu kwa mafunzo ya muda mfupi, na wakipata ile certificate tayari wanaenda kusajiliwa na LATRA ili waweze pia kuajiriwa. Kwa hiyo pia tumekuwa tunasaidia pia kurasimisha zile sekta binafsi ili waweze pia kupata ajira ambayo inakuwa ni permanent, lakini pia na kupata na huduma nyingine. Na katika eneo hili la mafunzo ya muda mfupi mfupi, pia mwezi huu uliopita tulifanya pia mafunzo kwa wajasiriamali 200 katika kuwajengea uwezo kwenye nyanja tofauti tofauti za biashara, lakini jinsi ya kutumia mtandao na kuweza kufanya biashara zao kufika sehemu mbalimbali zaidi. Lakini pia tunajipanga sasa kuwafikia wajasiriamali zaidi ya 500 katika hii kanda za juu, ambapo tunategemea kufanya tena mafunzo mengine ya muda mfupi kwa siku 2 kwenye wiki ya kwanza ya Disemba, ambako tutawajengea uwezo jinsi ya kutunza kumbukumbu za mahesabu katika biashara ambazo wanafanya. Na hapa tunaenda kutarget zaidi wanawake na wale vijana na watu wenye ulemavu. Lakini pia mwaka huu kuanzia tarehe 22 mpaka 23 Novemba tutakuwa na conference yetu ambayo itakuwa ni conference ya 5 ambayo tunaenda kuifanya, yani kongamano la kimataifa ambalo linaangazia nyanja za biashara na uchumi, kwa Kiingereza inaitwa Business and Economic Development Conference. Kwa hiyo nawakaribisha sana wale watafiti, wananchi wanaweza kuja pale Dodoma, tutafanyia kwenye ukumbi wa Treasury Square. Lakini pia tunashukuru na tunafurahi kuambia umma kwamba tutakuwepo na mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, ambaye atakuja kutuzindulia ile conference. Kwa hiyo tunakaribisha sana watafiti na wananchi, wafanyabiashara na wajasiriamali kuja pale Dodoma kuja kuhudhuria, na kuja pale na kuhudhuria ni bure. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, mradi waende kwenye website yetu na waweze kujisajili. Lakini pia kipindi hichi tunaenda kwenye msimu wa graduation. Kwa hiyo ningependa pia kutoa taarifa zaidi kwa umma ili wale ambao ni wazazi, walezi na wahitimu waweze kuja kuhudhuria. Kuanzia tarehe 8 mwezi wa 11 tutakuwepo na graduation yetu pale Dar es Salaam, itafuatiwa na Mwanza tarehe 16 Novemba. Baada ya hapo tarehe 21 Novemba tutakuwepo na graduation pale campus yetu ya Dodoma, na tutamaliza tarehe 30 Novemba pale Mbeya. Na katika kwenye kuadhimisha hizi graduation zetu pia tutakuwa Tunasherehekea CBE imekuwa na sasa tunaenda kwa kusherehekea, tuko kwenye msimu wa kusherehekea kutimiza miaka 60 tarehe 21 Januari 2025. Kwa katika shughuli zetu zote ambazo tunafanya kama chuo tunaadhimisha pia CBE ambako imekuwa katika kutoa elimu, lakini katika kufanya tafiti na kutoa ushauri wa kitaalamu kwenye nyanja za biashara na nyanja za kiuchumi. Kwa hivyo tunasherehekea katika kuadhimisha miaka 60 ya Chuo cha Elimu ya Biashara. Asanteni sana.